Au mwingine yule ambaye anaonekana kwenye mitandao au
Eh? Hapana, hapana, hapana. Yule ni mtu tu alikuja kwa ajili ya kazi. Sitamuexpose kirahisi. Yuko kwanza pembeni anasukwa, anafundwa, anaambiwa unakwenda kuishi na aina gani ya mwanamume. Kwa hiyo nitaoa, tufanye subira. Sasa swala la kwamba Nasibu kuoa, umezungumza hapa kwa mujibu wake. Mimi siamini kama kwa mujibu wake. Yule aliyemwozesha anaitwa Ustadh Walid bin Alhad Kawambwa. Mimi mwalimu wangu, yule shekhe wa mkoa, mwalimu wangu kabisa. Tena sio mwalimu wa Alifataa Beksirabi, mwalimu alonisomesha mambo ya kitaaluma kwenye dini, labda nitumie lugha nyepesi, fiqhi, usuli, tafsiri, nahau, yani masomo ya kitaaluma. Yule ndo mwalimu wangu wa kwanza. I know him very well. Hawezi kushiriki drama. Hadhi yake, elimu yake, wanachuoni wake, hawezi kushiriki drama. Kwa hiyo mimi ingetokea shekhe yenyewe ni wewe Vido, ningeanza kusema kwa mujibu wake. Sheikh Walidi hawezi kusema kwa mujibu wake. Yaani hawezi kuwa pale katika tukio kama lile alafu bado mkaanza ku question. Ni aina ya watu ambao sasa kama unamquestion Sheikh Walidi, shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, ana hadhi, amesoma vizuri, mwanachuoni asiye na mashaka, anasimama, anapiga goti, anamfungisha ndoa mtu, alafu mna question Watanzania, kwani kuna shida gani Zuchu kuolewa? Yaani nimeona kama kuna dhambi hivi kwa baadhi ya watu. Yaani shida ni nini?
wanahisi kang'ang'aniza sana,
Yaani no. Yaani mtu anaolewa lakini watu wana question tudhani labda kitu gani?
Caption yake kidogo imekuwa na mashaka kwamba niliwahi kuoa, kwamba uliwahi umemwacha ama.
Hapana. Yes. Yeah, no. Kwani mimi nikisema niliwahi kuoa si nimeacha? Haina shida. Ni aina style tu. Wakati mwingine unaandika caption kutengeneza questions kama hizi. Diamond ni mtu smart kichwani, sio mjinga. Alijua ni yani yule sio mtu kama anaweza kuandika nyimbo 100 ziko kwenye hit song, anashindwaje kuandikia mstari mmoja ili mpambane mitandaoni, kila mmoja aandike lake? Ana hit song zaidi ya 200. Uongo? Kwa nini asiandike mstari mmoja ambao sasa hivi mnajadili hapa? Very smart, very intelligent guy. Kwa hiyo mimi kwangu, achana na drama, achana chochote. Sheikh Walid bin Alhad Kawambwa hawezi kushiriki drama ya ndoa. Hana sababu, yani hakuna value ya pesa utakaomlipa ili ashiriki. Unless otherwise mnaambie Sheikh Walid sasa hivi ni mcheza sinema. Alafu ndugu zangu, dhambi ni ipi? Kwani Nasibu yeye anatakiwa asioe au Zuchu asiolewe? Mbona mmemkazania mtoto wa watu? Unajua ule mtoto, na wakati mwingine namwangalia yule Zuchu ina njia kauruma fulani hivi. Nasema yani hizo watu wengine wanatukana bila sababu. Tunatengenezaje maisha ya roho mbaya kiasi? Yaani unamtukana mtu wengine bila sababu yoyote, unamsema sio mzuri. Nani mzuri? Yaani uzuri kwako ni tafsiri yake nini? Mimi ingetokea Diamond asingemuoa Zuchu, alafu mimi na Diamond sio marafiki, ningepeleka posa kwa Bi Khadija.
ungemwozea
Yaani ingetokea. Na nishawahi kumwambia mwenyewe, huyu mwanamke mzuri sana. Sijui viwango vyako vya kufikiria katika uzuri au viwango vyenu, lakini mimi kila nikimwangalia kwanza ati yangu nasema kaka kike kaka, sasa vipi?
vitu vyako yani. Kwa kifupi, Zuchu ni type yako.
Wengine tulio kwa sababu tu, lakini yule ni hati zangu, mnazifahamu mimi hati zangu. Hati zangu ndo zile. Diamond alikuwa anachelewa wapi? Mimi nampongeza sana. Angechelewa mwana angemkuta si wake. Kuna wahuni hapa mjini. Unamwachaje mrembo kama yule? Yaani alafu ni star. Guys, kitu kimoja hamtaki kukisema. Zuchu ni msanii mkubwa sana. Kama vile kina Nandy, kina Shafika level kubwa ya Kitanzania.
Anaweza kutoboa katika njia nyingine bila hata Nasibu. Anaweza akatokea msanii huko, hata Chris Brown yoyote yule mkubwa wa Marekani, akapenda kufanya naye collab, kitu kikapigwa tum kimoja tu, akafika level ya juu sana, pengine kuliko Nasibu. Kwa Mungu ni jambo dogo tu. Mungu anashindwa kumnyanyua mtu? Ni hamjui nguvu ya Mungu. Mungu akiamua sasa hivi anamchukua yule Chris Brown, ana bahati mbaya tu anasikiliza nyimbo ya Zuchu, la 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 la, huyu namtaka nifanye naye collab. Anampeleka Amerika, anafanya dude moja la hatari linakwenda dunia nzima, sio Tanzania. Hajatoboa, hajawa maarufu kuliko Diamond. Kwa nini mnamfanya kama ule ni dhalili sana? Mnakosea, mnakosea na hamjui Mungu amempangia njia gani. Msimfanyie binadamu mwenzenu kitu hicho. Yaani mimi inaniuma lai, utadhani mdogo wangu wa kuzaliwa. Mpaka yani namwambia, yani wewe Nasibu oa huyu, kwa sababu hao utawashikisha. Simuona wameshika adabu sasa hivi. Wanaishia pepe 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 pepe. Sanaa hii kusupport mziki na kusupport vijana ambao wanafanya kazi ya kujitafuta na kujiongezea riski, hususan vijana wa kike. Lazima tuwasupport sisi kaka zao, sisi wakubwa wao. Kwa pata support hii wanakuwa na wanapata nguvu zaidi kuona hata wakubwa kaka zao nao wanawasupport. That's it. Nimemsupport kwa sababu, lakini pia ni msanii mzuri kwa maana ya kazi yake, anafanya vizuri sokoni na wengi wanafahamu mimi ni mshabiki wa aina ya nyimbo zake, jinsi style yake ina tone au mahadhi ambayo mimi always huwa navutiwa nayo. Na but ni binti mdogo anahitaji support kutoka kwa brothers na sisters wakubwa.
Sahihi.
Sure.
Sawa sawa. Pia tupongeze pia wengi tunatarajia au tunayaona kwamba akiwa msanii new generation, kundi kubwa linalomzunguka ni new generation wenzake, lakini Haji Bugatti umekuja kuleta utofauti leo. Yammy ni msanii mdogo sana kwenye industry kwa muda mfupi, lakini Haji Manara amekuja kuhudhuria kwenye jambo lake. Hii inaonyesha ukubwa labda wa kusapotiana, lakini sijui wewe uiweke sawa kwa namna gani kuonesha kwamba Yammy ana nafasi yake kwenye industry, wakubwa wote wana haki ya kumsupport.
Yeah, unajua unapopita katika njia ya sanaa, unapita katika milima na mabonde. Unahitaji na watu wa kusupport wakati uko katika mabonde, uko katika njia ambayo labda bado haijafunguka. Kwa wasanii chipkizi, kwa msanii mdogo, mi sioni kama bado ni mdogo. Ameshafanya kazi na lebo kubwa, ameshafanya kazi na wasanii wakubwa, ameshafanya kolabo za maana, kolabo yake na Mbosso is amazing, kitu ambacho kilinivutia sana. Na from there nikaanza kumfuatilia very serious, nilimfuatilia hata siku alotambulishwa. Ilikuwa bado kidogo nije wakati ule, nakumbuka Nandy alinialika, lakini bahati mbaya nilikuwa niko safari. Lakini navutiwa na ucheshi wake, yuko calm, anajua mtoto wa kike kwa age yake akiwa calm, maana yake ana heshima. Hata mimi aliponiomba nije, nikaambia my young sister, siko vizuri sana, na naambiwa na kuna corona mpya, pengine labda mimi ni sehemu ya walioathirika. Kwa hiyo kipindi hiki nimeamua kuwa mpaka nitakapokaa vizuri, lakini aliniomba sana, na mtoto wa kike akikuomba sana, kwa mtu kama mimi kumkatalia haileti heshima kwake. Lakini mi ni mpenzi sana wa kunyanyua, yani na enjoy nikiona ni part ya watu ambao wameshiriki kumboost mtu fulani, hata kwa kuja tu au hata kwa kuandika tu.
Sahihi.
Nimefanya hivyo si kwake tu, kwa wasanii wengi. Toka nzaliwe sijawahi kuja Makongo.
Sio kwamba naongea ile kama wanavyofanya wale wadada.
Eh,
Yaani Makongo ninayojua mimi ni ya shule nikipita.
sawa sawa.
Yaani sijawahi wala sijui, na nimezaliwa mji huu lakini sijawahi kufika, lazima niwe mkweli.
Sahihi.
Na sio Makongo tu, hii Makongo nimeambiwa Makongo juu.
Eh,
Makongo juu, maana kuna Makongo afu kuna Makongo juu.
sawa sawa.
Lakini nimekuja for one thing ni kumsupport na kuonyesha kwamba tunaisupport sanaa hii na ana talent.
Sahihi. Sawa sawa.
Akipata channel vizuri tu kidogo anatoboa, ana talent.
Sahihi kabisa.
Ukishakuwa na talent rahisi sana kutoboa. Rahisi ni wale wanaokusimamia tu kujua hii talent watai mingo vipi na kibiashara. Kuna watu wengi wana talent na zimeipotea mtaani kwa sababu hawajapata watu sahihi wa kufanya talent ilipe kibiashara.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa aina ya msanii kama huyu akipata mingo kidogo, na of course channel anazo na uwezo anao, anatoboa, ana talent. Talent is everything.
Saa Haji Sunday Manara, wewe kama mdau wa burudani, nilikuwa na swali moja ambalo tungependa labda tufahamu nini take yako kwa hichi ambacho kinaendelea this time around kwenye record label za Tanzania. Yaani ni msanii ambaye alikuwa The African Princess, siku za hivi karibuni bosi wake ambaye alikuwa mmiliki wa The African Princess alitangaza kumwachia rasmi Yammy kuanza kujitegemea. Tumeona juzi kwa kina Mbosso, tumeona pia kwa kina Lavalava, tumeona kwa wasanii wengi sana hasa mwaka huu. Unahisi wasanii wengi wanaanzisha lebo wakiwa hawana uwezo wa kuziendesha record label? Nini take yako kama mdau wa burudani kwenye hili?
Naona nataka kunigombanisha na rafiki zangu. Nyi mnafahamu mimi na Billnass tulivyo.